Habari za asubuhi jamani. Mbona mwitikii? Au mmemind? Kwa sababu mmeshajua hapa nimepata hela hapa. Kwa hiyo mmeanza fitna. Ndugu zanguni waandishi wa habari, kwanza tutoe shukrani za dhati kwa kuitika kwenu kwa wingi kuja. Ujio wenu ni ishara tosha kwamba mnaendelea kutusupport, mnaendelea kututhamini na mmekuwa bega kwa bega na sisi tangu tumekabidhiwa vijiti vya kuzungumzia klabu hizi kubwa mbili nchini Tanzania. Na niseme wazi tu kwamba bila ninyi tusingefikia hapa ilipo hii leo kuja kukaa meza moja na tajiri kama huyu kutoka kampuni ya Rockmax International Limited. Nguvu yenu, kamera zenu, mic zenu ndizo ambazo zimetufikisha hapa hii leo na sisi kuwa na thamani kubwa kwenye jamii hii ya Kitanzania. Leo tuko hapa maalum kutangazwa kama ambavyo tayari mkurugenzi wa Rockmax International Limited ametutangaza ya kwamba sisi ni brand influencers and brand ambassador wa kampuni ya Rockmax International Limited kupitia bidhaa yake bora ya Extra Power Skimming Putty. Binafsi kama mashine ya kuongea, semaji la CAF, ninayo furaha kubwa kweli kweli kwa hatua hii ambayo tumeifikia, ama hatua hii ambayo nimeifikia ya kuja kusaini mkataba huu na kuanza kufanya kazi na taasisi hii ya Rockmax. Ni fahari kwangu binafsi kuaminiwa na kampuni kubwa kama hii, lakini ni fahari kwa taasisi yangu ya Simba Sports Club kuona ya kwamba inatoa mtu ambaye anakubalika na anaaminika kwenye jamii kiasi cha kuweza kupata dili kama hizi kwa ajili ya kusongesha maisha. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia katika maeneo yote hayo mawili. Taasisi inayotokea inakupa backup ya kuwa mkubwa na hatimaye kufanikiwa kupata mambo kama haya. Hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama vijana wa Kitanzania kuungana na kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye amewekeza kwenye kiwanda na hatimaye kutushirikisha sisi kwa ajili ya kumsaidia kusukuma ajenda zake, malengo yake binafsi yatimie na malengo yetu yatimie. Lakini nyuma yake ameajiri vijana wengi zaidi wa Kitanzania ambao wananufaika moja kwa moja na kampuni yake kupitia ajira. Maana yake ni kwamba na sisi tunamsaidia yeye kuikuza kampuni yake ili aendelee kuwalipa vijana wa Kitanzania na ustawi wa nchi kiuchumi uzidi kupiga hatua kubwa. Tumejiridhisha ya kwamba kampuni hii ya Rockmax International Limited pamoja na bidhaa yake Extra Power zinakidhi vigezo, ndio maana ikawa rahisi kwetu sisi kujumuika na kufanya kazi na taasisi hii. Nyote mnafahamu unyeti wa taasisi ambazo tunazifanyia kazi kwa maana ya Simba na Hawa. Kwa hiyo tusinge
Subiri, hawa nani?
tajitaja mwenyewe,
Nizime data bwana. Hawa nani? Sema.
tajitaja mwenyewe kaka. Kila mtu anajiongelea mwenyewe, au nimekuwa msemaji wako?
Hawa nani?
Ninyi
Watusahau.
aswajui.
Sawa.
Kwa hiyo tumejiridhisha ya kwamba taasisi hii ama kampuni hii inakidhi vigezo vya sisi kuja kufanya kazi ya kuwa mabalozi. Unapokuwa balozi, maana yake wewe ndio unakuwa kioo cha hiyo kampuni. Sasa usikubali kuwa kioo cha hiyo kampuni kwenye kampuni ambayo haieleweki eleweki, aidha kwenye utawala ama kwenye bidhaa zao. Kwa hiyo baada ya Bwana Shabiby kutufuata, tukachukua muda kuifanyia study kampuni hii pamoja na kuiangalia bidhaa ambayo anaizalisha na kuipeleka sokoni, pamoja na kupitia document zote za kisheria, hatimaye tukajiridhisha kwamba ni kampuni ambayo imekidhi vigezo vya sisi kuweza kuwa mabalozi wake. Lakini tumeikagua zaidi kwa kutumia wataalam bidhaa ambayo inazalishwa na kampuni hii kwa maana ya Extra Power Skimming Putty, na tukajiridhisha ya kwamba ni bidhaa bora ambayo sisi tunaweza kukaa na kuisemea kwa ukubwa tuliokuwa nao na ukubwa wa taasisi tunayofanyia kazi. Hatuwezi kujihusisha na bidhaa za skimming putty za wasiwasiwasi. Lazima tujiridhishe ya kwamba hii ni skimming putty ya uhakika, ni bidhaa salama kwa Watanzania, ni bidhaa bora kwa Watanzania, ni bidhaa ya uhakika kwa Watanzania. Ndipo sisi tunaweza kufungua vinywa vyetu na kuizungumzia bidhaa ya aina hiyo. Kwa hiyo niwatoe shaka Watanzania wanayetusikiliza hivi sasa ya kwamba kama ulikuwa na mashaka na skimming putty ya Extra Power, kama ulikuwa hujafanya maamuzi utumie skimming putty ipi, basi hii leo mimi nakupa taarifa rasmi ya kwamba Extra Power Skimming Putty ndiyo chaguo sahihi, kwa sababu binafsi nimejiridhisha, nimefuatilia na nimeigundua ya kwamba ni bidhaa ambayo haina mashaka ndani yake, kila Mtanzania anaitumia na hatojutia katika maisha yake yote. Lakini katika hii bidhaa, wadau wakubwa namba moja wa Rockmax ni mafundi, na sisi kama Rockmax tunawekeza juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunampa thamani. Nisije nikamaliza maneno na yeye ya kuzungumza. Wewe una yako vizuri.
Nayo.
Mdau mkubwa ni fundi ambaye anahusika kwenye masuala mazima ya ujenzi. Huyo ndio mtu ambaye tunamwangalia kwa makini. Kwa nini ni mdau mkubwa? Kuna mwingine anajenga nyumba lakini ajui atumie bidhaa gani, anamuuliza fundi wake, fundi bana, nifanye kitu gani? Kwa hiyo huyu fundi ni mtu muhimu kweli kweli ambaye anaunganisha sisi Rockmax pamoja na mteja wetu kwa maana ya mjenzi wa nyumba. Kwa hiyo huyu fundi hatuwezi kumwacha apite hivi hivi ama ipite hivi hivi. Fundi yoyote ambaye atajenga kwa kutumia Rockmax, fundi yoyote ambaye atachagua Extra Power, naye lazima tumrejeshe kile ambacho amekitoa. Ziko zawadi nyingi tayari mkurugenzi ameshazitaja hapa, na kuhakikishia tu ni kwamba bidhaa zote ama zawadi zote ambazo tumeziahidi, kila fundi ambaye atakidhi vigezo atakabidhiwa, na zoezi la kukabidhi tutalifanya sisi wenyewe ili kuepusha longolongo. Kwa hiyo siku tunakwenda kukabidhi tipa kwa fundi tunakwenda, siku tunakwenda kukabidhi simu janja kwa fundi tunakwenda. Zawadi nyingine za shilingi 2000 na kuendelea ambazo atazikuta katika mfuko wetu wa Extra Power, hiyo atakula yeye na familia yake. Lakini zawadi nyingine physical zile tutakwenda wenyewe mabalozi, si ndio hivyo bwana? Tutakwenda wenyewe kuzikabidhi ili kuwaaminisha Watanzania kwamba tulichokisema tunakiahidi na tunakiishi kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kumalizia tu niseme tu ya kwamba ninao furaha kubwa kujumuika na kampuni hii ya Rockmax, na tayari mkurugenzi ametaja hapa, ndani ya muda mfupi tangu kampuni hii imeanzishwa imeshinda tuzo tatu. Tafsiri yake ni kwamba ni kampuni ambayo kwanza ina muda mfupi sokoni, Lakini ndani ya muda mfupi imeweza kufanya vitu vingi, vitu vikubwa na vitu vyenye kutikisa hii nchi. Taasisi kama hii ambayo ndani ya muda mfupi inaweza ikafanya balaa kubwa, ni lazima sisi tujumuike naye kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Na tuzo ambazo amezipata sio tuzo za ndani pekee, ziko tuzo mpaka za kimataifa. Maana yake ni kwamba hii sio taasisi kwa ajili ya Tanzania pekee, ni taasisi, ni kampuni kwa ajili ya kimataifa, na sisi tunaungana naye hii leo kwa ajili ya kumsaidia kufika katika level ya kimataifa. Asanteni sana.
Kunywa maji kidogo kaka.
Shtue. Haya, na maji yangu.
Maji yake yale pale.
Yeah, uniwekee dawa.
Maji yake yako.